Mwaka huu tumeingia makubaliano na wadau mbalimbali ili kuungana na serikali kutekeleza mpango wa pili wa awamu ya kuendeleza sekta ya kilimo, yani ASDP2. Kwa hiyo na ajenda ya Wizara ya Kilimo ya 10% ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Tutawekeza mwaka huu au msimu huu wa mwaka 2022-2023 takriban bilioni 5 katika kuendeleza sekta ndogo mbili, kwa maana ya zao la alizeti na mazao ya mikunde. Kwenye mikunde tunazungumzia maharage, lakini pia tunazungumzia mbaazi. Mazao haya yana umuhimu wa kipekee katika taifa letu. Wote tunafahamu upungufu wa mafuta ya chakula kwa sasa, lakini Tanzania ina nafasi kubwa sana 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 ya kuchangia upatikanaji wa mafuta ya chakula kwa kupitia zao la alizeti. Katika uwekezaji huo tunategemea kwamba tutaboresha mifumo ya masoko kwa minajili ya wakulima wadogo na tutaweza kuwafikia kwa kupitia wadau hao. Tutafikia takriban wakulima wasiopungua 100,000 au wakulima wasiopungua 100,000 watanufaika na uboreshaji wa mifumo ya masoko. Utakita katika mikoa 9 kwa mwaka huu, tukianza pia na mikoa ya kusini kwa maana ya mkoa wa Lindi na Mtwara.
Taasisi ya RUDI katika awamu hii itafanya kazi katika mkoa wa Dodoma kwenye wilaya 4: wilaya ya Kondoa, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Chemba pamoja na wilaya ya Chamwino. Na walengwa ni wakulima wadogo, wajasiriamali pamoja na wasindikaji, kwa maana ya kwamba wale wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani kwenye zao la alizeti. Ukienda kwa wazalishaji wa alizeti wanakuambia hatupati wanunuzi, lakini ukienda kwa wasindikaji wanakuambia hatupati alizeti. Kwa hiyo ukiangalia haya makundi mawili haya, hakuna muunganiko hapa, hakuna connection. Kwa mfano wale wenyeji wa Dodoma, ukienda kata ya Mrijo, katika ile kata kuna zaidi ya viwanda vidogo vidogo vinavyosindika alizeti ya 30. Lakini ukiwafuata, changamoto kubwa wanayokuambia hatupati malighafi. Lakini ndani ya kata hiyo hiyo ukienda kwa wakulima kwenye vijiji na vitongoji, ukiwauliza nyie wakulima wa alizeti changamoto yenu ni nini? Hatupati wanunuzi.